Mahitaji yetu ndo haya hapa: sukari, Blue Band, hii ni coconut cream. Alafu vile tuna mayai. Waweza ona ingredients ni chache. Katika hali ya kawaida maybe hii isingekuwepo. Ningetumia hizi hapa tatu tu, lakini kwa sababu nataka flavor, naenda kuongeza coconut cream. Now, coconut cream sio lazima wakati mwingine ninachokifanyaga na kuna nazi na yaweka ile machicha kama yalivyo straight up. But today tutatumia coconut cream. Now, tutaweka hivi vitu pembeni alafu nikwambie hatua ambazo tutaenda kuzifanya kwa sasa hivi. Tutaenda ku add. No, njia rahisi ningeweza kusema uchukue hii Blue Band alafu uweke kwanza unga ndio ufuate baadaye. Leo nataka tufanye kitu kimoja. Tunaweka kila kitu kwa sababu ni laini, nafikiri itafaa kukandika tu, alright. Kwa hivyo naenda kutengeneza hii kitu kwanza hapa. Tunaweka Blue Band. Hii Blue Band ni kiasi gani vile? Hii ni grams 250. Unga ni kama grams 800. Sukari pale ni kama grams same same. Maybe gram, yes, gram 250 vile vile. Sawa. Kwa hivyo naenda kuweka sukari katika hii Blue Band. Alafu nitaibonda bonda hapa. Mpaka ijuane sukari na hiyo Blue Band. Kawaida ningeweza uanze kwanza kuvichanganya peke yake, lakini sasa hapa mimi leo naanza navyo hapa hapa. Na vitalainika tu, kitu chepesi. Unatumia kijiko chako ama unaweza kutumia kitu kingine chochote, italainika baadaye vitashikana kwa uzuri. Sawa sawa. Na kinachofuata hapa nataka niweke mayai. Now katika kupasua mayai nataka nipasue kwanza kwenye kibakuli kidogo kidogo hapa ili nione uzima wake. Maana nikianza kupasua direct pale nitakuta yai halina uhai, itanisumbua kidogo. Kwa hiyo naweka kwenye kibakuli. Namimina. Mpaka maana yake unaweza kukuta yai bovu bwana Afrika likakuharibia pozi kabisa. Alright. Alright. Now there we have our eggs. Now add a little bit of coconut cream. Sawa? Now baada ya kuweka coconut cream, chukua mwiko bwana kabisa. Alafu naanza kuchanganya taratibu mpaka vitakapochanganyikana vote. Now baada ya kuwa nimefikisha hapa, tafadhali sana inabidi nitumie mkono. Now when I feel the dough, nitaelewa kwamba nahitaji kuongeza labda maji, nani, coconut cream or something. Okay, now I have to use my hands. Get it, get it. So that I can make a dough, a complete dough, finish up the whole about 100 grams of coconut cream. Kanda kufikia consistency ambayo tunaitaka kwa uzuri kabisa. Alright, this is a dough now. Let me wash my hands quickly and then come back there. Kimsingi unga huu ni tayari. Huu unajua, unaona jinsi ulivyo hivi. Huu ndo uko tayari. The magic thing about this, if you have time, waweza kuacha ukapumzika at least 20 minutes. But if you don't have time, no problem. Zile time wakati unafanya preparations zinginewe, utakuta unga umefikia muda wake. Sasa nikwambie kitu kingine hapa very important. Ningeweza kusema nichukue unga kiasi kama hiki kutengeneza, nikaweka hivi. Umeelewa? Nikachukua kile kisukumisha chapati nikasukuma nikatengeneza afu nikakata vinani vyangu kama vikokoto. Na when you do that, unga haviwezi kuwa vitamu kwa maana ya kwamba unakuwa umefanya vimekuwa kama vile vimekandamizwa. Kwa kuna ulaini utapotea. Kwa what I'll do, nitachukua vitu kama hivi. Sawa? Then I do this. Umeona? You do this. Now unapotumia mikono hivi unakuwa soft kwa ule unga unajitengeneza katika style ambayo hata utakapokuja kuvikata vitakuwa viko vizuri. Alafu nakikata na kisu kupata viduara duara. So I'll show you, let me get my knife. All right. Unga huu uzuri wake hauna. Kwa huna haja ya kuweka unga chini ili viweze kupata. Kwa hiyo unaona size ninayokata hii hapa. Haviumuki, viko hivyo. Sasa ukishakuwa virefu kama papa kile. Oh, rada. See the speed? Unaona chini pale naisukuma na mikono yangu namna hii. Ndio kazi ya mikono hizi. Wasikia raha ukiwa unafanya, maana yake ule unga una raha yake ukiushika shika vile unanepa, very soft and delicate. Delicate anasema. All right. Usisukume, unaukanda kanda, ukiona unavurugika unaukanda kanda mpaka unatengeneza kitu kama hivi, si ndivyo? Alafu naweka chini hivi. Hop. All right, sasa. All right. All right. Lazima uvinyanyue visikae chini vikatengeneza hali fulani hivi ya kuungua. Lakini sasa hivi mafuta yatastand, yatakuwa stable, vitaanza kuiva. Unataka uvipike mpaka upate ile color ya brown, amazing color. Na vikiwa vimeiva vitakuwa vyepesi, vingine vitakuwa vinaelea, utaelewa vimeiva. They don't take a lot of time into cooking. Soon they'll be ready. You see the way they're getting better? The color is coming slowly, just the way I wanted. So steamy. Alright, now nimekuwa nikichezea chezea hivi kama nakoroga koroga. Na hiyo unavyoingiza usipitishe katikati kama nakoroga, unapitisha chini ya lengo Ni ili visishike chini na visibomoke. You have to be gentle. All right, now viko tayari kimsingi. Naenda kuweka kwenye hii hapa ina paper. Ngoja nikuonyeshe. Ukipasua katikati vina ugumu fulani. Unaona jinsi ilivyo? Very nice and very delicious. Let me try some. Make sure you try. Try, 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 try.